Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado stori yetu inaendelea.
Yep.
Kisa cha hili varangati la Harmonize pamoja na Paula kutakana kimapenzi.
Mm. Okay.
Sasa Juma Lokole amejaribu kuelezea, ameelezea kwa urefu sana na tumetoka kukuletea part 1 na hii ni part ya mwisho kuhusiana na hiyo story.
Yeah. Mm.
So tulikomea pale ambapo Paula yuko kwa bibi yake, ameenda kwa bibi yake baada ya kuona nyumbani huku ipo siku atakuja agombane na mama yake.
Paula ameenda kwa bibi baada ya kutoka Zanzibar. Mm. Kagundulike. Kweli kwa sababu wanasema fahali wawili hawakai zizi moja, kwa sababu wote, kwa mfano labda mnakula mpo mezani, huenda Harmonize mara anamkanyaga miguu, mara anaanza kutuma hata message unakula vizuri.
Yeah. Anaweza kukushikashika miguu, unakanyaga miguu.
Unajua zile mnakula pale mezani, unashangaa anacheka mtoto, sema mbona unacheka nyinyi?
Asa mara mama anadaka
Anajua hapa kuna kitu. Kwa mtoto, kwa sababu Juma Lokole anakuambia Paula ana akili sana. Paula ana akili, akasema sasa hapa siwezi nikaishi kwa mama, acha niende kwa nani? Kwa bibi, japokuwa kuna sheria sana, wale ni watu wa dini na mimi ninavyovaaga wapendi niwe navaa vile, wanapenda nijitande nionekane nimejistiri.
kwa bibi. Kumbe bwana, mavazi hayo hata upande wa mama kwa bibi kule wanapenda pia mtoto ajistiri bwana.
Mm. Ya kwa bibi. Mtoto aonekane vizuri.
Kwa tabia hata za kijingajinga kumbe na wenyewe hawazipendi.
Hawazipendi. Kama ukiona hadi bibi anasema kwamba utakuwa uvae vizuri, kwa maana yake ni tabia ambazo pia hawazipendi.
Okay.
Kwa mtoto yule bana akawa ameenda kwa bibi yake, kwa bibi, akafika kule kwa bibi, kwa sababu bibi pia ndo alikuwa ndo ameshamwambia huu mchezo tunaucheza mpaka mwisho tuone inaishia wapi.
Akaenda kwa bibi yake. Ndio.
Huyu ana na mimi nitumie.
Kwamba chochote atakachokutumia Harmonize na mimi nitumie.
Sasa siku moja usiku bana, Paula akalala usiku, yani ule usiku mara akashangaa alikuwa online. Ile WhatsApp call inaingia, amepigiwa, ikabidi amwamshe bibi na watu wengine pale, ile pale wale ndugu wengine.
Kwamba jamani, Kenya amepiga.
Amkeni, amepiga. Amepiga sasa, unaona? Amepiga. Amepiga.
Harmonize yeye bila kujua kwamba yuko mtegoni
Kwamba Harmonize bila kujua yeye kwamba yupo mtegoni. Sasa ikabidi wazime taa. Unaona? Wakazima taa, ikabaki tu wasionekane wale, wakakaa pembeni.
ili wasionekane wale wengine. Sawa kabisa.
Unaona? Kwenye simu pale, kwenye kioo cha simu anaonekana Paula tu ndio yuko huku, lakini ule upande wa pili huku na huku kuna watu wengine, kuna bibi, kuna mtu mwingine tena ambao ni ndugu yake na Kajala, si mdogo wake.
Ndio? Ndio?
Unaona, wapo wanashuhudia tukio. Harmonize katoka chumbani hapo kwa amelala na Kajala, kaenda chooni. Umeona? Kaenda chooni, eh?
Kwa hiyo yani ukianza kufikiria, ukianza kuchukua hiyo story ya Juma Lokole, unaona kabisa Harmonize alienda pale kucheza kijeshi.
Okay. Yani hapo alikuwa
Yaani maana yake jeshi, mwanajeshi umempeleka vitani. Yaani kama
kwa sababu hata unaambia alipoenda tu kule kwanza Harmonize aliumia, akasema unaenda wapi? Na kukaa kwa bibi. Kwa nini sasa hapo? Kwa nini sikasema atakuja, nitakaa sio muda mrefu tarudi. Akasema okay. Sasa akawa anampigia tu, ilikuwa ni mazoea yake, akawa anampigia simu, anamuuliza vipi kinachoendelea, na anatuma message. Sasa hiyo night kali akawa amempigia Paula yupo ameshawaamsha bibi.
na inawezekana Paula labda pia alikuwa ameshaanza kula ndogo ndogo hizi.
Hizo kwani hizo lazima, yani hizo kwa sababu hizo huwezi kuzisema, lakini lazima hizo zikuwepo hizo za chini chini. Kula 100,000. Zilikuwa zaka hizo lazima alikuwa anapitishiwa 200K. Mbona kawaida kabisa. Kwa hiyo manake akawa sasa Harmonize ameingia chooni, akaanza akampigia mtoto, ndo akaanza kumwambia vipi poa, akaanza kupiga story nini viza hapa na pale, akamwambia mbona umezima taa? Mbona umezima taa?
Harmonize anamuuliza mtoto.
Harmonize anamuuliza
Kumbe mtoto amezima taa kwa sababu
amezima taa ili aonekane, wale wengine wasionekane, kwamba akasema Paula akawa anamwambia hivi, nikiwasha taa hapa utafanyeje? Bibi ataamka.
Sasa sema kwamba ile video ile video labda kutokana na maelezo ya Juma Lokole labda ni hayo kwamba bibi ataamka.
Ya Juma Lokole. Okay. Ataamka.
Lakini sio kwenye ile video anasema chumbani kwangu hakuna taa.
Hapo humu chumbani hakuna taa. Alisema hamna taa, lakini Juma Lokole alisema kwamba eti nikishawasha taa tu bibi atafanyaje? Ataamka. Unaona? Akamwambia washa taa, akasema
Lakini kwenye ile video, kwa sababu video pia imeshaonekana, wataalamu wa mambo wanayo.
imeshaonekana. Yeah. Wameingia kazini.
Kwenye ile video Harmonize anaonekana, sio anasikika.
Anaonekana kabisa.
Anaonekana anasema washa taa.
Washa taa kwa mbali.
Anamwambia Paula washa taa.
Kwa maana alikuwa anaongea anahofia nikiongea kwa sauti atasikia labda Kajala chumbani kwake.
Kwa Harmonize alienda chooni kufanyaje?
Chooni kule aongee naye mtoto, uvumilivu umemshinda.
Ujuze umelala na mama yake kitandani usiku wa manane, lakini bado mawazo yanawaza kwa yule mwingine, akasema mimi hapa ni wewe nakuwa tu kama godoro lenza.
Usiku wa manane. Kwa yule dogo.
Yaani akaambia ngoja nichole chooni kwanza.
Akaamka akachukua simu.
Akawa ameingia chooni bana, ndo akaanza kuongea vile kuongea. Sasa Juma LOKOLE, kulingana na maelezo Juma LOKOLE, kilichosababisha Harmonize kwanza ilifikia mpaka hatua ndo ile video ambayo alijirekodi, akaanza kuwa anacheza, anarukaruka hivi anachezesha viungo vyake vile vya chini kule vinaonekana sasa, unaona?
Vya mwili.
Sasa akawa anamuonyesha mtoto ile video ile.
Anamuonesha mtoto.
Sasa ile bibi kulingana na Juma LOKOLE, bibi akafumba macho, kwamba bibi akaona aibu akafumba macho. Unaona ile aibu, alafu akajikuta wameongea wakasikika sauti. Baada ya kusikika sauti wakawa Harmonize akajua kumbe hapa tayari imeshashtukiwa, kuna watu kumbe walikuwa wananisikiliza. Akawa amekata hiyo, akatoka online, akaondoka, akwambia alipo jeshi yupo kazini.
Kweli huyo ni jeshi.
Ni hatari. Harmonize ni wa moto.
Kwa hiyo Harmonize alipokata nani?
Harmonize akakata, akarudi chumbani, akafika akavaa t-shirt yake, akaondoka usiku ule, akaenda si ndo studio kule, akafika akaondoka ule usiku. Bibi akasema sasa leo mambo yameshakuwa ya moto, namtumia Kajala. Akachukua ule mzigo wote, kwanza zile chat zote zilizokuwa anachati toka kipindi kile anatumiwa, na yale mavideo yote yale ambayo alikuwa jana wanaongea usiku, akamtumia Kajala WhatsApp mpi.
Wa.
Ukiamka asubuhi ukutane na huu mzigo. Na Kajala kweli ameamka asubuhi anakutana na ule mzigo umesheheni, simu kwanza ti, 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 ti.
Yaani kama ni shehena limejaa.
Yani limejaa, akasema liko full.
Container liko full.
Akasema mama wangu, Mungu wangu, namna gani tena hii? Kuangalia sasa, kwanza kuangalia ni uchafu wote. Hasira zikampanda, unaambiwa akachukua nguo za Harmonize akachoma moto.
Kwa sababu Harmonize ana nguo.
Sasa hapo ndo ndugu yangu sijui sasa yani, Kwamba kwa sababu Harmonize
Tuwe naye makini Harmonize, labda nguo ile ambayo
yeah, nataka anayo labda nikakuwa anafua sasa hivi na kuvaa hiyo hiyo, huenda na vitu vingi ameharibiwa labda hata na pesa, lakini mwamba inavyoonekana alipanic baada ya kuonekana kumbe kuna watu walikuwepo, sio PAULA tu, kuna watu ambao wananiangalia alafu kumbe nimefanya ujinga kama huu, akapaniki, unaona, ndo akawa ameondoka sasa.
labda
Sasa sijui bibi alitaja, kweli huyu mjukuu wangu na akasema Mungu wangu, hapa nimeshaharibu, akawa ameondoka. Sasa kuondoka ndo ikaanza hizo sasa stories zikaanza kusikika sasa. Kajala kesho yake amewaka amekuwa mbogo sasa. Akasema ushahidi ni huu mama, umeupata ukweli wote, mimi ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, yaliyotokea ndo hayo. Kwa Harmonize akawa ni wa studio, kwa sababu alipokuwa kulingana na Juma LOKOLE anavyosema, alipokuwa anaishi Harmonize alihama akawa amehamia kwa Kajala. Maana akasema sasa kwa nini niendelee kukaa tena kupanga chumba mbali kwa wakati mke wangu naye anasemeka kuishi, kwa nini nisiende kuishi pale moja? Akawa amehama, amerudisha nyumba, akahamia kwa Kajala.
kongo zake zote kila kitu kilikuwa pale.
Zilikuwa pale. Kwa maana yake sasa hivi Harmonize huenda alienda na t-shirt moja tu na kanguo, kwanza ashachanganyikiwa, ni jasho.
Jamaa alipokimbia usiku,
Na unajua ile joto la Dar es Salaam, joto, yani joto la hatari afika studio.
alafu kumbe basi nani Kajala na PAULA wana heshima sana, hawajamvujishia jamaa uchafu uchafu, lakini Rayvanny anazo zinaonekana.
Yeah, hawajafanya vitu Wakwambia kuna Juma LOKOLE sisi tume kitambo sana kwamba toka siku hiyo mimi nilipoona nikachukua nikasema mzigo akakaa nao kwanza, na yeye akasema mimi hapa na check check tu blue dan. Akasema tulikuwa watu wengi mbona wanavyo hivi vitu hivi wengi sana. Nikwambia na kule Dubai sio kwamba ni yeye kapelekwa na si na mtu gani, si wakina Rayvanny, hapana.
PCK
Kapelekwa na mshikaji wake wa zamani ambaye ni raia si wa Senegal sijui, ambaye ni mfanyabiashara ambaye ana pesa zake, ndo wamerudiana. Walikuwa ni mpenzi wake wakaachana, si wamerudiana, ndo akampeleka kule na kula bata. Kwambia baada ya kutoka Dubai watakutana kwenye kipindi cha Mashamsham. Ayamwage yote sasa. Baada ya kurudi ndo wataongea mambo mengi sana kuhusiana na ile swala, mahusiano yake ujumla imekuwaje pale Wasafi anakuja.
Wasafi pale.
Kwa hiyo ndo kitu cha kwanza atakachokifanya baada ya kutoka Tanzania kulingana na maelezo ya Juma LOKOLE.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.